Na kujuza jinsi ya kucheza Betika. Kwanza ingia katika uwanja wa mabingwa, kisha fungua akaunti yako ya Betika kupitia buku tu kwa Tigo Pesa. Ikiwa nambari ya kampuni ni 545454, kumbukumbu namba ni nambari yako ya simu. Ukishafungua akaunti yako ya Betika, sasa unaweza kucheza na kujishindia mkwanja mrefu kama mnara wa Tigo. Mechi zipo, mzigo upo. Au unaweza ukajisajili kupitia www.betika.co.tz. Buku inaweza ikabadilisha maisha yako kupitia Betika. Karibu sana nikujuze yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo ya Alhamis ya tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2020. Jana waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi aliweza kuzungumzia mambo mengi sana. Pia aliweza kugusia kuhusiana na swala la corona. Tumsikilize waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi.
Ndugu zangu, moja nalo pia niliseme, tunamshukuru sana Rais wa Madagascar Andry Rajoelina na waziri wa mambo ya nje. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Madagascar tunafahamiana, alikuwa Profesa Geneva wa International Law, na alinipigia simu mapema kabisa kwamba tuna shughuli tunafanya na taasisi hii yetu tulionayo, miongoni mwa watu waliochangia ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na baadaye akaniandikia barua kwamba rais wangu amenituma umwambie rais wako tuna hii dawa ya miti shamba, miti dawa tumeitengeneza kwa lengo la kusaidia kutoa the African solution to global problem. Njooni mchukue muione. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nilimwarifu Mheshimiwa Rais, tumepewa donation hii, wanataka tukaichukue. Akasema basi sawa. Na yeye akampigia Rais wa Madagascar, wakawa na maongezi ya simu muda mrefu siku ya Jumatano usiku huo akaniambia, bwana, Ijumaa Madagascar kachukua ule mzigo. Hivyo kweli Mheshimiwa Ali Saleh, mwanafunzi wangu mpendwa, waziri mwenzako amekuandikia barua ya salamu za rais wake, njoo uchukue mzigo. Wewe umwambie hilo ni jambo dogo sana, mimi ni waziri, sijawahi kuwa na kiburi hicho na sitakuwa nacho. Na ndio nilikwenda na nimshukuru sana rais, akasema usiende peke yako, nenda na wataalamu.
Huyo ni Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi alivyoweza kuzungumzia pia masuala mazima ya ugonjwa wa corona pamoja na dawa ambayo tumeweza kupatiwa kutoka Madagascar. Karibu ni kujuza yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika hali ya Dar es Salaam ni shwari, Makonda asema mwitikio wa watu kuchukua tahadhari umesaidia kudhibiti maambukizi, awataka wananchi kupuuza wabaya wanaotoa takwimu za uongo ili kujenga hofu kwa jamii. Imeandika hivi pia gazeti la Jamvi la Habari. Zambia haijafunga mpaka wake na Tanzania, amesema hivi Kabudi. Ujenzi ofisi za NEC Dodoma wamvutia Majaliwa. Habari hii utaipata pia katika gazeti la Jamvi la Habari. Nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari, moja kwa moja nikishika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika Mbowe na wabunge 14 wakalia kutikavu, wamo Mdee, Msigwa na Sugu, Spika Ndugai atangaza uamuzi mgumu. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Serikali yatoa ufafanuzi nchi jirani kufunga mipaka. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Watatu mbaroni kumuua baba mzazi, imeandika hivi pia katika gazeti la Nipashe ukurasa wake wa pili utapata habari hii kwa undani zaidi. DC awaonya CWT akikosoa walimu kupewa mabati 20. Habari zaidi ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Simba yafunga hesabu 2019 2020, ukurasa wa 24 utapata habari kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika posho za waponza kina Mbowe Sugu, serikali yatangaza neema kwa wafugaji, ukurasa wa 3 utapata habari hii kwa undani zaidi. Profesa Kabudi aanika mafanikio kimataifa, ukurasa wa 3 utapata habari hii kwa undani zaidi.
Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ndani, imeandika hivi gazeti la Uhuru ukweli daima. Nikiachana gazeti la Uhuru ukweli daima, nikishika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Marekani yazidi kuongoza vifo vya korona, Kabudi ya wanyamazisha wafitini wa Tanzania. Ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Nje wajivunia mambo 20, imeandika hivi pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nimri yajipanga kuwasilisha dawa yake ya korona WHO, ukurasa wa 18 utapata habari hii kwa undani zaidi. Spika agonga msumari wa mwisho wa bunge wa Chadema watoro, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika Spika Ndugai azuia wabunge 15 wa Chadema ni baada ya kugoma kurejea bungeni na kurejesha fedha za posho, sasa watakiwa kutoingia bila kupima korona. Ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Profesa Kabudi aeleza nafasi ya Tanzania kimataifa, asema yafanikiwa kufungua balozi nchi 8, aomba bajeti ya shilingi bilioni 199.75 kwa bunge. Ukurasa wa 4 utapata habari zaidi. Adaiwa kumua mkewe kwa kumbaka. Habari hii pia utaipata katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Soma hotuba bajeti Wizara ya Mambo ya Nje, ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 15. Gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya lenye limeandika Makonda, ukinunua sukari rejareja dai risiti. Mheshimiwa Lusekelo awalipua Chadema. Fatma Karume asema wabunge wao madiwani wasitegemee ushindi, asisitiza ni wasaliti waliokimbia vita ya COVID-19. Askofu Nzigilwa kuongoza jimbo la Mpanda. Habari zaidi ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Jiji. Mbowe wenzake wapigwa stop bungeni, imeandika hivi katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Jiji. Wanne mbaroni mauaji ya baba yao mzazi. Habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Mwananchi limeandika Ndugai awawekea kigingi wabunge 15 wa Chadema, aagiza wasirudi bungeni bila kuthibitika hawana korona. Yuko Mbowe na mnadhimu wa upinzani Esther Bulaya. Imeandika hivi pia gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa 4. Vizuizi mipakani vyateka bajeti ya mambo ya nje, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Bima maalum kuanzishwa kuokoa sekta ya utalii nchini, ukurasa wa 2 utapata habari hii kwa undani zaidi. Kinyang'anyiro ndani ya CCM mwaka 1995, Mkapa ibuka katikati ya kundi la wagombea, ukurasa wa 8 utapata habari kwa undani zaidi. Kenya Zambia zalegeza masharti katika mipaka, ukurasa wa 13 utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika kikao cha saa 14 Simba ni bambam, Senzo Kagere Chama mambo yao bado. Imeandika hivi pia gazeti la Mwanaspoti, siri ya kujifua benchi ni hii hapa. Mwamnyeto rasmi Yanga, mpango umemalizwa hivi. Morrison ajifua kishua Bongo, kocha atoa ahadi nzito Simba. Imeandika hivi pia gazeti la Mwanaspoti. Kunako katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu lenyewe limeandika Mdude asomewa kesi ya uhujumu uchumi, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Mtoto ambaye apona korona baada ya siku 57, asema kuna wakati alikata tamaa ya kupona, aeleza alivyoambukizwa, atoa ushauri mzito. Ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Wabunge wa karantini Chadema wapigwa zengwe jipya, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Serikali ya mjibu Membe, imeandika hivi pia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Nzigilwa awa askofu mpya Mpanda, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Kinondoni wafunga frame 100 Tegeta Nyuki, ukurasa wa 6 utapata habari kwa undani zaidi. Makula bado wa Isaka Olympic Tokyo, ukurasa wa 24 utapata habari kwa undani zaidi. Katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kurasa zake za kimichezo lenyewe limeandika Gabo Zigamba awatahadharisha wa Tanzania, Makula bado aisaka Olympic Tokyo Japani. Imeandika hivi pia Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kaseka stahili kukaa benchi Yanga, imeandika hivi pia ukurasa wa 24. Niseme asante kwa wewe ambaye tulikuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho katika kipindi cha Uhondo Magazetini. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Wakati tukiwa tunaendelea kuchukua tahadhari ya maambukizi ya virusi vya korona, huku tukiwa tunanawa mikono yetu kwa maji tiririka na sabuni, au tunaweza tukatumia sanitizer na kuepuka misongamano isiyo ya lazima. Wakati huo huo tunacheza Betika kwa buku tu kupitia Tigo Pesa. Buku inaweza ikabadilisha maisha yetu kutoka sehemu ambayo tulikuwa na kwenda katika sehemu nyingine kabisa kwa buku tu kupitia Betika. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.